Kwa majina yangu ninaitwa Alice Pascal Haule. Mimi ni mjane na mke wa marehemu Justice Rugaibura, na pembeni yangu ni mtoto wetu wa kwanza. Niko hapa kusema kinachoendelea kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza nataka kusema kwamba hii nyumba ni ya kwetu. Tulinunua mimi na mume wangu. Tulinunua mwaka, tulipata taarifa hapa kuna nyumba ilikuwa inauzwa mwaka 2007 na process zote zilienda mpaka mwaka 2008. Na tangu wakati ule nimekuwa nikiishi hapa mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwaka 2012 nilipata shambulio kama nililolipata jana. Walivamia hapa mimi nikiwa kwenye biashara yangu kule Kinondoni na watoto walikuwepo nyumbani hawa, wakavamia, wakakata nyaya za umeme, wakaingia huku ndani, wakavunja kila kitu, wakabeba kila kitu kilichokuwepo ndani. Nilipofika hapa nilikimbilia polisi Oysterbay kwa sababu mume wangu alikuwa amesafiri kibiashara akiwa South Africa. Nilipofika polisi Oysterbay nikatoa maelezo ya kile ambacho nimefanyiwa, kwa sababu kwanza wakati nikiwa hapa hapa zoezi lilikuwa ni la haraka sana, ningeweza hata kutupiwa nje kama walivyotaka kunitupia jana. Lakini watu wakaona na majirani wakapiga simu. Kwa hiyo polisi kwa wakati ule siku ile walifika mapema sana, wakazuia lile jambo. Walipofika wakauliza, kulikuwa kuna makaratasi wamekuja nayo, wakadai kwamba mume wangu alikopeshana na mtu anaitwa Muhammad Mustafa Yusufali, kwamba amekopeshana naye pesa taslimu milioni 150. Na walipokopeshana akamwambia aweke bondi nyumba ili ampe hati, ili atakapomlipa pesa zake basi Muhammad atamrudishia hiyo hati. Hayo ndio maelezo ya watu waliokuja mara ya kwanza kuvamia hapa nyumbani. Kwa hiyo walipovamia hapa na sisi tulipotoa taarifa polisi Oysterbay, mimi nikakuwa mimi ndio mshtaki pale Oysterbay. Nikafungua hiyo kesi. Na nilipofungua ile kesi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vilikuwepo ambazo ndio hizo mume wangu alikuwa na sefu pale juu chumbani, walibomoa hadi sefu, wakachukua vyeti vyangu vya shule na vitu vingi na hizo document ambayo walikuwa wameandikishana katika sijui kukopeshana. Na nilichokuja kugundua baadaye mume wangu aliporudi, kwa sababu mimi